Paul Kagame akaamuru mauaji dhidi ya Andre Kisase Ngandu kufanyika haraka, na kazi hiyo walipewa watu hawa James Kabarebe na Jack Nziza, wahakikishe wanamsafirisha mpaka kwa Mola wake bila kuleta mpasuko ndani ya chama, kwa sababu wakijua watu watiifu wa Andre Kisase Ngandu basi lazima watataka kulipiza kisasi na kugawanyika na kupelekea wenyewe sasa kuanza kupigana badala ya kupambana na adui yao Mobutu Sese Seko. Kwa hiyo ilihitajika mauaji ya kiufundi. Januari 4 mwaka 1997, Andre Kisase Ngandu aliuawa na wanajeshi wa Kitusu ambao walikuwa jimboni Kivu na kutengeneza mazingira ya kuonekana ameuawa na wanajeshi wa Mobutu Sese Seko baada ya kuvamiwa kwa kushtukiza. Nyuma ya pazia wanajua wenyewe wanajeshi wa Kitusi walichofanya, na hakuna mwanachama yeyote wa Andre Kisase Ngandu aliyehisi kuwa ulikuwa na mchezo umechezwa ili kumwondoa uhai kiongozi wao kiufundi. Baada ya kifo cha Andre Kisase Ngandu, mfarakano ndani ya ADF ukaisha na Laurent Kabila alijiteua sasa yeye kuwa kiongozi mkuu wa muungano huo. Baada ya kifo cha Andre Kisase Ngandu, mfarakano ndani ya ADFL ukaisha na Laurent Kabila akajiteua sasa yeye kuwa kiongozi mkuu wa muungano huo na kuongoza mapambano ya kumtoa Mobutu Sese Seko mpaka akafanikiwa. Andre Kisase Ngandu hakutaka kumwacha Laurent Kabila uongozi kwa sababu kiongozi mkuu wa mwisho wa vita, kama wakishinda na dalili nyingi zinaonyesha watashinda, basi ndiye atakayekuwa rais. Na Andre Kisase Ngandu alitaka urais, ndio maana alikaza, ila mwishowe kifo kikamkuta. Kwa hiyo kuanzia Januari 5 ni sahihi kusema Laurent Kabila ndiye kiongozi mkuu wa ADFL, ila nyuma ya tarehe hiyo inakuwa sio sahihi, ingawa waandishi wengi wanamjumlisha tu kama kiongozi mkuu wa ADFL toka kianzishwe ni Laurent Kabila. Tukumbuke yote haya Paul Kagame anafanya ili mradi tu mtu wake Laurent Kabila akae kwenye kiti cha urais, na hafanyi hivi bure, maana hata yeye alikuwa anajiweka kwenye hali isiyo nzuri endapo kwa bahati mbaya ingejulikana. Laurent Kabila anaanza kutawala Kongo kwa morali na ufuatiliaji wa huku na kule, hadi mataifa ya magharibi yakawa yanamsifia kuwa Kongo wamepata kiongozi bora atakayeweza kutatua changamoto zinazowakabili kwa miaka mingi. Mwaka huo huo 1997 aliyoapishwa kuwa rais wa tatu wa Kongo, miezi ya mwishoni tayari akaanza kuharibu na wananchi wa Kongo wakamuona sio tena na kuanza kumuita Mobutu mwingine kutokana na kutembelea nyayo za dikteta huyo aliyemtoa kwa mtutu. Cha kwanza alichoanza kuharibu ni kushirikiana na vibaraka wa Mobutu Sese Seko. Mmojawapo alikuwa ni waziri wa habari wa kipindi cha utawala wa Mobutu, Bwana Dominique Sakombi Inongo. Laurent Kabila alitaka kutengeneza kitu fulani kwa ajili ya Wakongo kuwa yeye ni bora, kipenzi chao, kipenzi chao na mwokozi wao. Sasa akawa anamtumia Dominique Sakombi Inongo kueneza propaganda, kwa sababu huyu jamaa ni mtaalamu wa mambo hayo na ndiye alikuwa akimpamba sana dikteta Mobutu. Dominique Sakombi Inongo ndiye aliyempa jina la mzee Bwana Laurent Kabila katika propaganda zake, na hii ni jina la utani pendwa sana, na rais huyo ukimuita mzee unakuwa umemkuna kunapo. Kama wanavyojulikana wa Kongo kwa kupenda kusifiwa. Cha pili, uongozi wake uligubikwa na rushwa, maslahi ya Kongo kutotimizwa. Ingawa alijitahidi kubadilisha katiba, ila bado hakuwagusa Wakongo wenyewe. Cha tatu ni ukibaraka fulani kuonekana katika uongozi wake kwa kuendeshwa na washirika wake wakina Rwanda, Uganda na Burundi, kwa baadhi ya vyeo jeshini na serikalini kuwateua Watusi kushikilia madaraka hayo. Na hata baada ya vita kuisha, majeshi ya Rwanda yaliendelea kuwepo nchini Kongo pamoja na washauri wengi kutoka sekta tofauti kuwepo nchini humo. Yaani ilikuwa kama Rwanda Kongo fulani, wakisaidiana kujenga upya nchi hiyo. Siku zote mwenyeji hawezi kukubali kuona mgeni anapendelewa kwenye ardhi yake. Ndicho ambacho walikuwa wakikihisi wazawa, na yote haya Laurent Kabila anayafanya kwa sababu Watusi ndio waliofanya uwepo hapo kwenye kiti cha uraisi. Ukibaraka huu wa Laurent Kabila haukudumu kwa muda mrefu, alianza kubadilika na mwaka 1998 mwezi wa 7, rais huyu alikuwa na ziara ndefu nchini Cuba iliyomchukua takribani na kurejea nchini tarehe 25 Julai mwaka 1998.
Kurejea kwake kutoka Cuba kulikuwa kwa tofauti na alivyoondoka, kwani alivyorudi akiwa hataki tena ushirikiano wake na washirika wake wakubwa Uganda na Rwanda, kwani alianza kwa kumtoa madarakani mkuu wake wa majeshi Bwana James Kabarebe. James Kabarebe ni Mtusi wa Kirwanda kabisa ambaye alizaliwa na kukulia huko Rwanda, ila alipewa cheo kikubwa hicho nchini Kongo wakati wapo wazawa wenye sifa za cheo hicho, na kama una kumbukumbu, huyu ndiye aliyehusika na mpango wa mauaji ya Andre Kisase Ngandu. Sasa sijui alipatiwa cheo hicho kama zawadi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Sasa rais akamchagua mzawa kuchukua nafasi hiyo ambaye alikuwa ni Celestin Kifwa. Hicho kitendo kiliwastua washirika wake, ila nao wakakaa kimya kusikilizia. Haijapita hata wiki, televisheni ya taifa ya Kongo ikasoma tangazo kuwa wanawashukuru sana washirika wao wakubwa ambao Rwanda na Uganda kwa mchango wao wa kumwondoa Mobutu, na tangazo hilo kuelekea kuwa wanataka waondoke nchini humo ndani ya masaa 48, na hii ni amri, siyo ombi. Taarifa hizi ziliwastua sana Rwanda na Uganda kwa sababu hawakushirikishwa na maamuzi hayo. Yaani na wao wanayesikia kwa mara ya kwanza kwenye television kama wananchi wa kawaida. Kwa hili iliwauma sana. Wakati amri hiyo imetoka, usiku wa saa 6 tayari washauri wa Kirwanda walikuwa wamekatiwa tiketi na mizigo yao kupakiwa katika safari ya asubuhi kurudi nyumbani, huku wanajeshi wakitakiwa ndani ya hayo masaa 48 waondoke. Kesho yake Laurent Kabila akaondoa Watusi wote katika madaraka tofauti aliyowapa, na yalikuwa maamuzi magumu yaliyojaa ujasiri, akihusisha watu wake wachache sana ambao walikuwa viongozi wake katika utawala wake. Paul Kagame akawa haelewi mshirika wake amepatwa na nini, ila kwa taarifa za awali za kiintelijensia alizozipata ni kwamba Laurent Kabila alikuwa ziarani nchini Cuba, ila akakaa wiki moja tu, angali ilikuwa ni ziara ndefu zaidi. Ina maana alikatisha ziara yake na kurudi Kinshasa, ndiyo akachukua maamuzi hayo. Banyamulenge ambao ni Watusi wa asili nchini Kongo walishangazwa na kilichokuwa kikiendelea, kwa sababu wao walihusika kwa asilimia kubwa kumuweka katika madaraka, na hiyo timua timua yake inawapa wasiwasi, kwa sababu na wao ni Watusi, watakosa wawakilishi wa Kitusi serikalini na yasije yakawa kama ya Mobutu. James Kabarebe na jeshi lake wakaondoka kurudi nyumbani Rwanda, na walipofika Paul Kagame akapata taarifa zingine za kiintelijensia kuwa wakati Laurent Kabila yuko Cuba, zilisikika taarifa kuwa James Kabarebe alikuwa akipanga mauaji ya rais huyo. Tena mauaji hayo yalikuwa yakifanana kama yale yaliyosababisha mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Yaani mchoro huo ulikuwa wakati rais anarudi nchini tarehe husika, basi waitungue hiyo ndege. Ndio maana wameona Kabila akarudi kabla ya tarehe husika. Paul Kagame aliweza kuwasiliana na Kabila kwa kumwambia alichokisikia kuhusu kamanda wake James Kabarebe ni uzushi mtupu uliotengenezwa na maadui zao kwa kutaka kuwafarakanisha na kumtaka apuuzie. Bado Kabila akawa hashawishiki kabisa kwa sababu anamjua vizuri Paul Kagame na James Kabarebe. Basi kuanzia hapo uhusiano wa Kongo na washirika wake wote kuanzia Rwanda, Burundi hadi Uganda ukaharibika. James Kabarebe alivyofika nyumbani alienda moja kwa moja kuonana na Paul Kagame na wakaongea sana siku hiyo nini kifuate sasa baada ya mshirika wao kuwatema kidharau na kiudhalilishaji. Muda huo huo inaingia simu kutoka China na James Kabarebe anataarifiwa kuna simu muhimu na ya dharura unatakiwa kuongea nayo. Simu hiyo anaipokea na kujua ni msaidizi wake, wakati yeye akiwa ndo mkuu wa majeshi nchini Kongo, na si mwingine bali ni Joseph Kabila ambaye sio mtoto wa kumzaa wa Laurent Desire Kabila, ambaye alimteua yeye mwenyewe James Kabarebe kuwa msaidizi wake. Joseph Kabila alikuwa nchini China kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi kwa sababu aliteuliwa kwenye cheo hicho kikubwa bila kuwa na uzoefu wowote. Ndio maana alienda huko, na James Kabarebe alifanya hivyo ili kumuonesha Laurent Desire Kabila kuwa wanaenda sawa.
Kuna watu wengine ninaposema Joseph Kabila sio mtoto wa kumzaa wa Laurent Kabila, basi na wachanganya kwa sababu wanajua huyo ni mtoto wa kumzaa kabisa wa mzee Kabila. Na kuna bado vyanzo vingine vinashikilia kuwa Joseph Kabila ni mtoto wa kumzaa wa Laurent Desire Kabila, kitu ambacho sio kweli. Kabla hatujaendelea mbele, tuangalie hili swala. Joseph Kabila jina lake halisi anaitwa Hippolyte Kanambe Kazembe Rembe. Hili ni jina la Kitusi kabisa na wazazi wake halisi ni Watusi kabisa kutoka nchini Rwanda. Baba yake anaitwa Christopher Kanambe, mama yake Marceline Mukambukuje. Sasa ilikuwaje mpaka Hippolyte Kanambe akawa Joseph Kabila? Turudi nyuma kidogo tuangalie historia iliyojificha hapa, kwa sababu kuna mwingiliano wa mambo sana ambayo yanahitaji utulivu sana wa akili ili nisikuache nyuma, na hayo mambo ndiyo yanatupeleka mpaka kwenye mauaji ya Laurent Desire Kabila, kwa sababu kuna mambo kama James Kabarebe ni mjomba wa Joseph Kabila ambaye ni Hippolyte Kanambe. Christopher Kanambe alikuwa ni swahiba mkubwa wa Laurent Desire Kabila na walikuja kukutana kwa mara ya kwanza katika mwambao wa ziwa Tanganyika, na ndiyo urafiki wao mkubwa ulipoanza, yaani walishibana sana. Sababu kuu ya kushibana ni wote walikuwa ni wapiganaji wakitaka kuwang'oa marais waliokuwa madarakani. Laurent Desire Kabila yeye anataka kumng'oa Mobutu Sese Seko, na Christopher Kanambe yeye anataka kumng'oa Juvenal Habyarimana aka Kinani Invisible. Juvenali Habyarimana alikuwa rais wa Rwanda kipindi hiko na ndiye aliyekaa madarakani muda mrefu kuliko marais wote nchini Rwanda, na huyu ndiye rais aliyetunguliwa angani mpaka kupelekea kuanza kwa mauaji ya kimbali nchini Rwanda. Wawili hawa wamekutana wakiwa na madhumuni yanayofanana na wakakubaliana waungane waweze kutoa marais hao madarakani, na wote kwa pamoja waliamua waanze kumtoa kwanza Mobutu kwa sababu Juvenal Habyarimana alikuwa kisiki fulani, ndo maana anaitwa Invisible kwa Kinyarwanda, maana yake Kinani. Kwa hiyo kama wangemng'oa Mobutu Sese Seko wangekuwa na jeshi ambalo ndo la Kongo, alafu wangehamia Rwanda kumng'oa bwana Invisible, na kila mmojawapo angekuwa rais katika nchi yake, ingawa haikuwa hivyo. Katika ushirikiano wao wawili hawa, siku moja walikuwa wamepanga kwenda kuvamia moja ya kambi za Mobutu Sese Seko kwa kushtukizia, na Christopher Kanambe ndiye aliongoza kikosi chao kwenda kufanya uvamizi. Laurent Kabila yeye alibaki kambini kwao ambako ni eneo la mwambao wa ziwa Tanganyika, na hapa kimedani za kijeshi tunasema Laurent Kabila alibaki kwenye command post akitoa maagizo nini kifanyike kwenye hiyo operation nzima. Kufika huko kambini kwa Mobutu Sese Seko, kikosi hiki cha Christopher Kanambe kilichakazwa vibaya mno na jeshi la Kongo, na wengi wa wapiganaji walipoteza maisha hapo hapo, na walionusurika wote walirudi kambini, akiwemo kamanda wa operation Kanambe. Laurent Kabila alikasirishwa sana na kufeli kwa operation hiyo, na lawama zote akamtupia Kanambe kwa kushinda kuongoza jeshi vizuri na kumpelekea hasara kubwa ya rasilimali watu. Na bwana Kanambe haikuwa mara ya kwanza kufeli operation, kwani alishawahi kufurunda siku za nyuma. Moja ya neno aliloongea Laurent Kabila na kuonekana siku hiyo alikasirika sana, alisema he became mad. Na sasa kisirisiri Laurent Kabila na wanajeshi wake, yeye ukiachana na wale wa Kanambe, wakapanga operation ya kummaliza Kanambe kimya kimya. Ilitakiwa hivyo kwa sababu wangeshtuka wapiganaji wa Kanambe, ingeleta shida sana kwa kutaka kulipiza kisasi, na madhumuni yao ya kumtoa Mobutu yataishia hewani, na wakachemka akili wakapata namna watakavyommaliza Kanambe. Siku moja Kanambe akaambiwa na Laurent Kabila kuwa kuna sehemu wamesikia kuna kambi ndogo ya Mobutu Sese Seko ina silaha na vyakula tele, kwa hiyo wanatakiwa kwenda kuifanyia utafiti kujiridhisha na yasemwayo ili waivamie na kuchukua silaha pamoja na vyakula. Kwa hiyo Laurent Kabila akamchagua Kanambe aongoze timu ya kwenda katika maeneo ya hiyo kambi, na walitumia njia ya mtumbwi kuelekea huko. Na bwana Kanambe aliambatana na mmoja wa wapiganaji wake mtiifu anayemfuata kwa cheo kwa upande wa timu yake. Walivyosafiri kwa boti na kufika mbali ambako ni katikati ya ziwa, Kanambe pamoja na msaidizi wake wakauawa na wapiganaji wa Laurent Kabila na wakamtupia huko huko, na ndiyo ukawa mwisho wake wa Christopher Kanambe kuwepo duniani. Ukiwa Afrika Kusini na kama ukihitaji huduma ya barbershop, Basi sehemu nzuri na ya uhakika ya kwenda kupata huduma ni Two Brothers Barbershop iliyopo Province North West, na James Glory na wenzake ndio watakupatia huduma hii nzuri. Na kama ulikuwa hujui, basi ni kwamba hapa mastaa wote wa Afrika Mashariki, wa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, kuanzia wasanii, wana michezo, watangazaji, waigizaji, watu wa fashion mpaka waheshimiwa, hapa ndipo wanapopata huduma zote za barbershop wakiwa Afrika Kusini. Na mimi pia kila niendapo Afrika Kusini, hii ndiyo barbershop ninayoenda kupata huduma, kwani wana huduma nzuri sana. Na James Glory anatukaribisha sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza nakushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.